Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, sasa tuelekee shambani. Wanawake kutoka jamii za wafugaji kaskazini mwa Kenya wamegeukia ufugaji wa nyenje ama ukipenda mdudu anayefahamika kwa umaarufu kama cricket baada ya maisha yao ya kitamaduni ya ufugaji wa mifugo kuathiriwa na ukame wa mara kwa mara. Mwanahabari wetu Brenda Nyongesa anaarifu wakati ambapo ufugaji huu wa kipekee umekuwa suluhisho endelevu dhidi ya changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, wanawake hawa wakiukumbatia ujuzi huu ama kilimo ufugaji huu ili kujiendeleza kiuchumi pamoja na kushughulikia upungufu wa protini katika uzalishaji wa chakula cha mifugo.
Katika maeneo ya ukame ya Laikipia, Marsabit, Samburu na Isiolo, mapinduzi kimya kimya yanaendelea. Wanawake kutoka jamii za wafugaji ambao kwa muda mrefu walitegemea mifugo, sasa wamegeukia ufugaji wa mdudu nyenje maarufu kama cricket, chini ya mradi wa ubunifu unaolenga kubadilisha maisha na kuwezesha wanawake hawa kiuchumi.
Through this, we have seen that it's possible for communities to take up this new livelihood venture of an insect-based value chain. We also look at cricket rearing as another viable complementary livelihood system.
Hiyo cricket ni iko na faida sana kwa sababu Masai ukimwambia sasa hii chakula iko na cricket ama iko na njerejere, sidhani kama atakula. Utaweza kosa kukula saizi, lakini mahali tutaenda itafika mahali tutakula, kwa sababu huwezi kula ikiwa ni venye tu, huwezi kula ikiwa direct unaona hivi, lakini ikisiagwa utajua ni nini.
Tujue venye tutafuga hiyo na tujue venye tutashika hiyo tujue tupate hiyo biashara, hata kuku zetu zifaidike, hata kuku zetu zipate kenye itakula na hiyo mayai yao pia iwe kitu nzuri kwa maisha yetu.
Joseph Mbatha ni afisa wa mradi huo chini ya shirika la Kikatoliki la misaada na maendeleo Cordaid, na anaelezea jinsi ufugaji wa cricket unaweza kufikia kiwango cha juu zaidi.
While crickets reproduce faster, they have low weight, which basically means that it takes time to accumulate significant weights for their produce. So for that reason, we said we need to put up aggregation centers where the groups within a county can bring in their products and they can collectively sell them at a more economically viable price.
In Africa, we have more than 500 species. In Kenya, there are close to 78 different species. And all the species we have studied them. We've tried like termites, like crickets, like different types of grasshoppers. You go to the coastal region, the Malindi, Kilifi, you have the huge caterpillar that normally feeds on mango leaves during some seasonal period. People are also eating them.
Mradi huu unajiri kwa wakati mwafaka kwa sekta ya uzalishaji wa chakula cha mifugo, viambato vya protini kama vile omena, mbegu za alizeti na pamba vikipatikana kwa uchache, hali ambayo imepandisha gharama za chakula cha kuku na nguruwe. Nyenje hawa wanaodaiwa kuwa na protini ya hadi asilimia 70 sasa wakionekana kutoa mbinu mbadala.
Things kama hizo protein yenye mnatuelezea, maybe hizo cricket farming kama itakuwa ni the cheapest alternative source of protein incorporate kwa chakula, maybe hiyo chicken farming ingekuwa easy for the farmers, juu the biggest challenge currently ni food.
Kwa mujibu wa wanawake hawa, ufugaji wa nyenje si tu njia ya kujipatia kipato, bali pia hatua ya kuelekea ustahimilivu katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Brenda Nyongesa, Runinga ya KU,